Aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara ameweza kutoa mawazo yake na vile ambavyo tunaweza kuikuza ligi yetu. Manara anasema kama tunataka kupunguza foreign players katika ligi yetu ili tuweze kuwapata nafasi ya kucheza zaidi wachezaji wazawa, basi tutengeneze mipango madhubuti ya kuzalisha wachezaji kweli vijana na watoto hivi sasa, na programu hii iwe ya kimkakati na endelevu, rolling strategic plan, sio kutegemea hiki tunachofanya hivi sasa cha zimamoto. Hatuwezi kwa sasa kupunguza namba ya foreigners wakati hatuna mikakati imara ya kuzalisha local players kwa kigezo cha kuimarisha timu yetu ya taifa. Ukiacha Misri, mataifa yote yanayofanya vizuri kwenye timu za taifa Afrika zinategemea wachezaji wanaocheza ligi kubwa Ulaya, na hawa wachezaji wengi wametayarishwa katika nchi zao. Tusikae kuongopeana baadaye tuje kutafuta mchawi. Kama nchi lazima tutengeneze mikakati ya kweli ya soka letu la vijana na watoto, kisha ndiyo miaka ijayo tufikirie kupunguza kina Lili Clatous Chota Chama na kina Pacome Zouzoua. Nimetumia dakika nyingi kuelezea jambo hili kule YouTube ambapo yeye aliweza kuitaja hiyo. Tusithubutu kujifanya tunataka wazawa wengi kwenye ligi yetu wakati hatuzalishi ipasavyo kwa hao wachezaji. Ni Haji Sunday Manara, ndivyo ambavyo ameweza kutoa mawazo yake ambayo mara zote amekuwa akipokelewa vizuri zaidi akitoa mawazo yake juu ya mpira wa Tanzania, kwa kuwa ni mtu ambaye anaonekana kubobea baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu sana kwa mafanikio makubwa. Mara ya kwanza aliweza kutoa wazo lake la kuhamisha kutoka Manyara kombe la NBC, CRDB Federation Cup na kupeleka Zanzibar, likapokelewa, lakini akaja akatoa mawazo kuhusiana na utoaji wa tuzo ambao ulidai litakuwa uendele sambamba na kwenye mashindano ya ngao ya jamii, lakini wazo hilo likapokelewa vizuri nalo, lakini tusubirie la hili ambalo amelitoa kwa sasa ili la kutengeneza vijana na watoto kwenye programu hii iwe ambayo ni ya kimkakati ili kuweza kuja kuziba pengo na kutengeneza timu ya taifa iliyo nzuri.